Karibu tena katika chaneli yetu ya Deep Zone Media, sauti ya tafakari, mahusiano, mafanikio pamoja na falsafa za maisha. Kila mtu angalau mara moja amewahi kupenda kimya kimya. Unamuona mtu, moyo wako unatetemeka, lakini ulimi unashindwa kusema. Unaogopa kuharibu urafiki, unaogopa majibu yasiyo ambayo huyatarajii, au labda huna ujasiri wa kutosha. Lakini umewahi kujiuliza kwa nini mara nyingi tunashindwa kusema? Ni kwa sababu mapenzi ya kweli siyo maneno ya haraka, ni safari na hatua ndogo ndogo ambazo hujenga hisia, kuamini na kujua wakati sahihi. Lakini kwa wewe msikilizaji ambaye ni mpya katika chaneli yetu, hakikisha una like, una share, kusubscribe pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele, kwani kufanya hivyo utakuwa ni wa kwanza kupata maudhui yetu pindi tutakapoyaachia. Leo nitakushirikisha siri kubwa ya safari hiyo, hatua sita za kimya kimya ambazo kila mmoja wetu hupitia kabla moyo haujasema na kupenda. Hatua hizi sio tu hadithi, bali ni kioo cha kisaikolojia na uhalisia wa maisha. Twende moja kwa moja tukaangalie hatua sita ambazo utazifanya mpenzi wako akupende bila ya kumwambia neno na kupenda. Hatua ya kwanza, anza na ukaribu pamoja na urafiki wa kweli. Kila safari ya mapenzi yenye nguvu huanza na kitu kimoja cha msingi, urafiki wa kweli. Hii ndiyo hatua ambayo mara nyingi watu hufanya haraka au kuiruka kabisa, lakini ukweli ni kwamba urafiki ndio msingi unaoshikilia uhusiano wowote wa kudumu. Unapokutana na mtu mpya, huna haja ya kukimbilia kusema unachokihisi au hisia zako. Badala yake, ruhusu mazungumzo madogo ya kila siku yaanze kuchora ramani ya ukaribu. Mazungumzo hayo yanaweza kuwa ya kawaida tu, kuuliza kuhusu siku yake, kujadili mambo madogo madogo, au kushirikiana kuhusu somo, kazi au changamoto za kawaida. Lakini ndani ya hayo mazungumzo madogo huwa kunajengwa nguzo kubwa za kuaminiana. Kadri mnavyoendelea kuwa marafiki, mnajifunza jinsi ya kucheka pamoja, kushirikiana bila mashinikizo na kufahamu udhaifu wa kila mmoja bila ya kuhukumu. Urafiki wa kweli hauhitaji mbwembwe, ni ule unaokupa uhuru wa kuwa wewe mwenyewe bila hofu ya kukataliwa. Ndiyo maana hatua hii inakuwa ya thamani sana, kwa sababu kabla ya maneno au kabla ya neno na kupenda, unakuwa tayari na uhusiano wa ndani ambao hauwezi kuvunjika kirahisi. Wanasaikolojia wanasema urafiki ni ngao ya kwanza dhidi ya hofu ya kukataliwa. Unapojenga uhusiano wa karibu kupitia urafiki, ubongo wako unaanza kuhusisha mtu huyo na hisia za usalama na faraja. Hii ndiyo sababu mahusiano yanayotokana na urafiki huchukua muda mrefu zaidi kudumu, kwa sababu misingi yake iko thabiti. Maisha ya kila siku yanathibitishwa hili. Mtu anayekuwa na urafiki wa kwanza mara nyingi ndiye unayemwelewa kwa undani, unajua kasoro zake, unajua nguvu zake na bado unamkubali. Na hapo ndipo unasema nakupenda. Maneno hayo hayavunji kitu, bali yanajenga juu ya msingi uliopo. Hatua ya pili, onyesha upendo kwa vitendo vidogo. Watu wengi hudhani mapenzi lazima yaanze na kauli kubwa au zawadi kubwa, lakini ukweli ni kwamba moyo wa mwanadamu huona thamani zaidi kwenye vitendo vidogo vya kila siku. Kitendo kidogo cha kujali kinaweza kubeba ujumbe mkubwa kuliko maneno makali. Kuuliza mtu kama amekula, kushirikiana naye kalamu Kumsaidia kubeba vitu fulani vidogo vidogo, au hata kusikiliza hadithi yake kwa makini. Hivi vyote ni ishara ndogo lakini zenye maana kubwa. Mara nyingi tunapenda kusubiri fursa kubwa kuonyesha mapenzi, lakini siri ipo kwenye matendo madogo ya mara kwa mara. Vitendo hivi havihitaji gharama kubwa, vinahitaji moyo. Na kila mara unapojitokeza kwa kitendo kidogo, unaacha alama ya kudumu katika hisia za mtu. Ujumbe unakuwa wazi na kujali hata kwa njia ndogo ndogo. Watafiti wanaonyesha kuwa vitendo vidogo vya kujali vinavyorudiwa huunda kitu kinachoitwa emotional bonding. Ubongo wa binadamu hujifunza kumhusisha mtu anayetoa matendo hayo na hisia za furaha na usalama. Hii ndiyo sababu mara nyingi mtu anaweza kuanza kumpenda mwingine si kwa maneno yake, bali kwa vitendo vyake vidogo vidogo. Uhalisia katika maisha, mtu anaweza kusahau maneno makubwa uliyomwambia, lakini kamwe hatasahau jinsi ulivyomfanya ajisikie kupitia vitendo vyako vidogo. Msaada mdogo, tabasamu kwa wakati mwafaka, au kitendo cha ukarimu kisicho cha masharti, mara nyingi ndiyo vinavyoacha kumbukumbu ya kudumu. Hatua ya tatu, jenga ujasiri na kujipenda mwenyewe. Mara nyingi tunafikiria mapenzi ni kumfanya mtu mwingine ajisikie maalum, lakini ukweli ni kwamba mapenzi ya kweli huanza na wewe mwenyewe. Kabla hujajaribu kumwonyesha mtu mwingine thamani yake, ni lazima ujue thamani yako mwenyewe. Ujasiri na kujiamini havimaanishi kuwa na mali nyingi au umaarufu mkubwa, bali ni hali ya ndani ya kukubali wewe ni nani pamoja na kasoro zako na nguvu zako. Mtu anayejipenda huonekana wazi kwa wengine, hutembea akiwa na tabasamu, huzungumza bila kuogopa na hahitaji kupoteza utu wake ili kuonekana bora. Ujasiri wa kweli ni kimya, lakini mvuto wake ni mkubwa. Ni hali ya kuonyesha kwamba unajua thamani yako bila kiburi na kujilazimisha kubadilika ili kukubalika. Hii ndiyo nguvu inayovutia na kuamsha heshima ndani kwa wale wanaokuzunguka. Wanasayansi wa akili wanaita hali hii self love na self esteem. Mtu anayejiheshimu na kujiamini hutoa ishara ya usalama wa kihisia. Kwa lugha ya kisaikolojia, nishati hiyo ya ndani huamsha mvuto usio wa lazima, natural attraction, ambao mara nyingi huvutia zaidi ya maneno yoyote. Katika maisha, watu wengi huchoshwa na mtu anayetegemea sifa au uthibitisho wa wengine ili ajisikie vizuri, lakini mtu anayeonyesha kuwa anajipenda na anajiamini huonekana kuwa na nguvu na wa kipekee, na hapo ndipo wengine wanapovutwa kwake, si kwa sababu ya maneno makali, bali kwa sababu ya hali yake ya ndani. Hatua ya nne, tumia lugha ya vitendo au tumia lugha ya mwili. Watu mara nyingi hufikiria mapenzi ni maneno makubwa ya mdomoni. La hasha! Lakini ukweli ni kwamba mara nyingi miili yetu husema kabla ya midomo. Lugha ya mwili ni chombo cha siri cha mawasiliano ambacho mara nyingi huwa na nguvu zaidi ya maneno. Tabasamu dogo, kutazama machoni kwa muda mrefu, kumsikiliza mtu kwa makini bila ya kumkatiza. Haya yote husema zaidi ya maneno na kupenda. Unapoongea na mtu unayehisi hisia kwake, namna unavyosimama, mwili wako ulivyo wazi au ulivyo na aibu, macho yako yanavyomwangalia, vyote hivyo hufikisha ujumbe wa ndani. Kuna nguvu kubwa katika kimya kinachojazwa na macho yanayozungumza au katika tabasamu linaloonekana halina haraka bali ni la moyoni. Lugha ya mwili ni ishara ambayo haidanganyi.
Mtu akihisi kwa dhati, mara nyingi mwili wake huonyesha hata kabla hajathubutu kusema. Kwa hiyo, unapojifunza kutumia lugha ya mwili ipasavyo, sio tu kuwasilisha mapenzi yako kwa ajili ya asili, bali pia unaonyesha heshima na uthibitisho wa ndani wa hisia zako. Utafiti unaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 70 ya mawasiliano ya kibinadamu hufanyika kupitia lugha ya mwili. Ubongo wetu huutambua mwili kama kabla ya maneno, na mara nyingi mtu huamini zaidi ishara za mwili kuliko kile kinachosemwa. Tabasamu, mguso mdogo wa heshima na macho yanayoonyesha uthabiti huamsha homoni za kujiamini na za ukaribu kama oxytocin ambazo huimarisha hisia za mapenzi. Katika maisha ya kawaida, mara nyingi watu husahau maneno uliyoyasema, lakini hawasahau hisia ulizowaachia. Lugha ya mwili ndiyo huunda kumbukumbu ya kihisia. Ndiyo maana mara nyingine mtu akisema nakupenda, lakini mwili wake ukaonyesha kinyume, maneno hayo hubaki matupu. Hatua ya tano: jali maisha ya ndoto zake. Mapenzi ya kweli hayana maana kama yanabaki tu katika furaha ya sasa bila kuangalia kesho. Mtu anayekujali kweli kweli atajali ndoto zako, malengo yako na hata hofu zako. Kujali hapa haina maana ya kuzungumza juu yake mara moja tu, bali ni kusikiliza kwa makini kila wakati, kuuliza maswali ya kina na kuonyesha kuwa unathamini mustakabali wake. Unapojali ndoto za mtu, unampa ishara kwamba haupendezwi naye kwa sababu ya sura au muda mfupi wa sasa, bali kwa sababu ya safari yake ya maisha. Ni ujumbe wa kuonyesha kuwa uko tayari kushirikiana naye, si kwa sasa tu, bali pia hata siku zijazo. Hii hufanya mtu ajisikie kuwa maalum kwa kiwango cha ndani sana, kwa sababu kila mmoja anatamani kupendwa, sio tu kwa alivyo sasa, bali pia kwa kile anachotamani kuwa. Wataalamu wanaita hii hali kuwa ni emotional intimacy, ukaribu wa kihisia unaojengwa pale mtu anapohisi kwamba maisha yake ya ndani, ndoto na changamoto zake zinajaliwa. Hii huunda kiunganishi cha kina kinachozidi mvuto wa kimwili. Katika maisha ya kawaida, mtu anayekusikiliza ndoto zako, akakutia moyo na hata akakuchukua hatua ndogo kukusaidia, ndiye anayebaki kuwa wa thamani moyoni mwako. Na mara nyingi mapenzi ya aina hii huwa na uimara mkubwa kwa sababu yamejengwa juu ya heshima na msaada wa kweli. Hatua ya sita na hatua ya mwisho, chagua muda na mazingira sahihi ya kusema au ya kumwambia ukweli unaohisi katika moyo wako. Kuna watu wengi ambao huharibu nafasi nzuri ya mapenzi kwa sababu ya kukimbilia maneno. Ukweli ni kwamba nakupenda ni maneno mazito sana ambayo yanahitaji hekima ya muda pamoja na mazingira. Sio kila siku, sio kila mahali yanafaa kusemwa. Wakati mwingine unaweza kuwa na hisia kubwa, lakini kama mazingira hayapo sawa, maneno yako yanaweza kukosa uzito au kuibua mkanganyiko. Kuchagua muda mzuri ni sanaa na ni vizuri sana ni kusubiri pale ambapo kuna utulivu, ambapo mtu wako yuko tayari kiakili na kihisia kupokea maneno makubwa kama hayo. Ni kujua mazingira ambayo yatafanya ujumbe wako uwe wazi na uweze kusikilizwa vizuri, sio kupotelea kwenye kelele za kila siku. Maneno ya mapenzi yakisema kwa hekima hutengeneza kumbukumbu ya kudumu ambayo hubaki moyoni milele. Wanasayansi wa akili husema kuwa muda na mazingira ni sehemu ya emotional readiness. Hata ujumbe wa kweli ukitolewa kwenye wakati usio sahihi, ubongo wa anayepokea taarifa unaweza kuhusisha na mkanganyiko badala ya kufuraha. Ndiyo maana wakati ni kila kitu. Unapojiandaa wewe mwenyewe na pia kuhakikisha mwenza wako yuko tayari kupokea maneno yako. Uhalisia ni kuwa katika maisha halisi mara nyingi watu hukumbuka sio tu maneno uliyosema, bali pia mazingira uliyoyasema. Mazingira mazuri, tulivu na yenye utulivu hufanya neno nakupenda kuwa na kumbukumbu isiyofutika. Na hizi ndio hatua sita ambazo unahitaji kumweleza mtu wako wa karibu kabla ya kumwambia neno nakupenda. Ukizifuata hatua hizi kikamilifu, kwa hakika utafanikisha na utaupa moyo wako nafasi ambayo ulikuwa unauhitaji. Kwa wewe msikilizaji, nizidi kukusihi tena, usichoke kusikiliza masomo yetu, kwani Deep Zone Media ndiyo kisiwa cha maarifa. Utapata maarifa yote kuhusiana na mahusiano, mafanikio pamoja na maisha kiujumla. Karibu tujifunze.